Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Wazi Media popote ulipo. Karibu sana, kikubwa nikukumbushe jiunge nasi. Hii ni Wazi Media, subscribe. Lakini pia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati, hakikisha ya kwamba ume turn on notification. Tupo na Veronica France, mwanaharakati wa kimtandao ambaye mara nyingi amekuwa akipigania legacy ya Magufuli. Tujikumbushe kidogo, siku moja mtanikumbuka na mimi najua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania masikini. Ni maneno ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais ambaye Watanzania bado wanamkumbuka na wanazidi kumlilia. Leo Veronica France amekuja na kisa cha kuuawa kwa Rais Magufuli. Sababu ilikuwa ni nini mpaka Veronica France anadai kwamba Rais Magufuli aliuawa? Mara nyingi amekuwa akizungumza na kuwataja waliomuua Rais Magufuli, lakini sasa amekuja na sababu ya watu hao kuweza kumaliza hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sikiliza kwa makini, kikubwa ni kukumbushe kwa taarifa nyingi zaidi. Hakikisha kwamba unajiunga nasi na sisitiza subscribe. Hii ni Wazi Media, sehemu pekee ambayo itakufanya ufahamu mengi zaidi ambayo yanazidi kuendelea nchini Tanzania. Kikubwa pia mkumbushe mwenzako kwamba Wazi Media wapo kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kama Mtanzania unapaswa ukifahamu. Hivyo naye pia ajiunge nasi, akae karibu nasi kila wakati ili aweze kufahamu mengi ambayo yanazidi kujiri nchini Tanzania. Naam, moja kwa moja bila kupoteza wakati tunakwenda kuangalia kile ambacho amekiandika Veronica France. Hii ndiyo sababu ya Jakaya Kikwete kumuua Rais Magufuli. Vita vya dawa za kulevya ambayo Magufuli alianzisha dhidi ya familia ya Jakaya Kikwete kiasi cha kulazimika kufunga akaunti zote za Ridhiwani Kikwete, huku ushahidi ukikusanywa ili afikishwe mahakamani zikiendelea. Sababu ya Magufuli kuanzisha vita hiyo ilikuwa na lengo la kufuta mkataba wa kifisadi na kandamizi ambayo Jakaya Kikwete aliingia na serikali ya China ili mwanaye Ridhiwani asinyongwe nchini China. Kikwete alimuua Magufuli kupitia kwa rafiki yake wa siku nyingi Profesa Janabi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Baada ya kupewa maelekezo ya kumchoma sindano ya sumu yenye uwezo wa kuua taratibu ndani ya siku 14 ukiwa huna matatizo ya moyo ama siku 28 endapo utakuwa na matatizo ya moyo. Ikumbukwe kwamba Rais Magufuli alikwenda katika taasisi hiyo tarehe 6 Machi mwaka 2021 na kuruhusiwa tarehe 7 Machi kabla kuzidiwa tarehe 14. Rais alifika katika taasisi hiyo kufanyiwa vipimo vya afya kabla ya kuanza kwa ziara yake ya nchi. Hata hivyo, Profesa Janabi alishauri kuwa alale hospitalini kwa siku moja kwa uchunguzi zaidi. Sasa endelea kupata chakula cha akili, biriani ya mizoga. Jakaya Kikwete aliiweka nchi rehani kumwokoa mwanaye asinyongwe China. Ni miaka 9 sasa imepita, lakini madhara yake ni kwa miaka 1000 ijayo. Ni ngumu kuamini, lakini ni ukweli. Taarifa za upelelezi ya makosa ya jinai nchini China zinasema tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2012 vijana wawili wenye asili ya Kiafrika walikamatwa katika uwanja wa ndege wa Hong Kong usiku wakiwa na madawa ya kulevya yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 4. Mkuu wa kitengo cha kuzuia mihadarati cha uwanja wa Hong Kong anawataja kuwa ni Ridhiwani Jakaya Kikwete na Abdalla Amani Mohamed. Mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2012 majira ya saa 4 za usiku hapa Tanzania, Rais Jakaya Kikwete alipokea simu kutoka kwa Mtanzania mmoja aitwaye Philip Mamo ambaye ni balozi wa Tanzania nchini China. Taarifa muhimu baada ya salamu ilikuwa ni Ridhiwani amekamatwa uwanja wa ndege wa Hong Kong na madawa ya kulevya. Kwa haraka rais akamuuliza, vipi suala hili limeshafika hapo balozini? Akajibiwa, hapana, ni mimi na kaimu wangu tu ndiye tumepata taarifa hii muda huu, bado hatujalifanya la kiofisi, tunasubiri ushauri wako mheshimiwa. Rais alikata simu huku hali yake usoni ikibadilika ghafla. Ilichukua kama dakika 20 hivi rais akiwa kimya, hata kutikisa macho tu hatikisi. Baadaye akainua simu na kumpigia Rais Hu Jintao wa China.
Waliongea kwa muda mrefu yapata dakika 40 hivi, na walionekana kama hawajakubaliana kitu fulani katika mazungumzo yao. Baadaye simu ikakatwa. Akampigia simu Mamo na kumwambia suala hili walifanya kwa siri kubwa, asijue mtu yoyote, na aweke maandalizi yawe tayari, yeye anajiandaa kuja kulimaliza. Kisha akampigia tena simu Hu Jintao na walitumia dakika 16 tu. Akainuka na kusema, vijana, mwambie SD53 aandae ndege haraka kwa safari ya China. Gari ya kirai namba T435 CDR aina ya Land Cruiser nyeusi iliingia na kubeba watu watatu akiwemo Rais Jakaya Kikwete kuelekea airport. Kama dakika 13 ikafika airport, tayari ndege ilishaandaliwa na palikuwa na maafisa watatu. Wote tuliingia katika ndege ile isipokuwa yule dereva wa gari ambaye aligeuza kurudi mjini. Hiyo ilikuwa ni majira ya saa 7 na dakika 43 za usiku. Tarehe 3 majira ya saa 4 za usiku kwa China tulifika China. Hakukuwa na aina ya mapokezi yoyote ya kiserikali, na baada ya kushuka tulimkuta Mamo na msaidizi wake wakitusubiri. Mamo alikuwa tayari ameshaandaa hoteli, lakini kulingana na tukio lilivyo tulikubaliana tusilale na tukamwambia Mheshimiwa Rais amwambie Hu Jintao kuwa ameshafika. Rais alitekeleza hilo na baada ya dakika 15 maafisa watatu wa China walifika na kujitambulisha kuwa mwenyeji wetu. Wakatuchukua hadi alipo Hu Jintao katika moja ya ikulu ya Hong Kong. Kikao chao kilichukua masaa 4 na jambo kuu lililokuwa wanakubaliana ni masharti ya kumwachia Ridhiwani Kikwete. Hu Jintao alihitaji jambo moja tu, kwamba nini serikali ya China inataka kwa kumwachia huru Ridhiwani. Kilichomvutia Hu Jintao akaamua kumwachia Ridhiwani ni ahadi ya makubaliano ya Rais Kikwete kuwa ataipa China fursa ya uwekezaji wa kudumu kusini mwa Tanzania ambako kumegunduliwa mafuta, gesi na makaa ya mawe. Kwa kuwa sera ya China kwa sasa ni "Now we are going to Africa", ilisaidia sana kukubali ombi hilo la Rais Kikwete. Majira saa 11 alfajiri kwa saa za China, Ridhiwani aliletwa katika gari dogo na kupokelewa na baba huku akikumbatiana wote wakilia. Kikwete na Jintao wote kwa pamoja wakamwonya sana na kumwambia ameliaibisha taifa la Tanzania. Lakini kwa kujitetea akasema sio yeye, ila inawezekana ni yule kijana wale safiri wote kutoka Ethiopia ndio mwenye mzigo huo. Majira saa 12 za asubuhi tukaondoka kurudi Tanzania. Linda nchi yako, hashtag hide my D. Imeandikwa na Veronica France kupitia akaunti yake ambayo mara nyingi amekuwa akitoboa siri mbalimbali. Hivyo hiyo anadai ndio sababu ya Mzoga kuweza kumaliza hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mengi utayafahamu hapa. Hii ni Wazi Media, kikubwa endelea kukaa karibu nasi, subscribe, lakini pia turn on notification kwa taarifa zaidi.